Mazishi ya wanafunzi watatu waliopoteza maisha katika ajali ya pikipiki huko Gichugu katika kaunti ya Kirinyaga yaligeuka kuwa uwanja wa vita. Viongozi wa kisiasa walikabiliana vikali na askofu wa kanisa baada ya kuzuia kutoa hotuba za kisiasa, na hali hiyo ilisababisha vurugu, huku askofu akilazimika kuondoka na waombolezaji kushuhudia mtafaruku badala ya heshima kwa marehemu.
Kaĩ mũtarenda twĩre andũ ũhoro wa ma nĩkĩ?
Ni baada ya maneno hayo ambapo vurugu zilianza.
Because let me answer it there and there. Because this is a burial ceremony, not a political rally.
Hii ni katika mazishi ya watoto watatu waliopoteza maisha katika ajali ya pikipiki huko Gichugu katika kaunti ya Kirinyaga.
Ya.
Mazishi haya yaliyotarajiwa kuwa ya huzuni na heshima yaligeuka kuwa jukwaa la mzozo mkali kati ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa kanisa. Mvutano ulianza pale mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina alipoanza kuzungumzia masuala ya kisiasa. Askofu Munene wa kanisa la Full Gospel of Kenya alichukua hatua na kuamuru kipaza sauti kizimwe, kisha kukinyakua kutoka mikononi mwake.
Not contention, please. Thank you.
Joto la ghadhabu likawa juu, huku makundi ya waombolezaji wakigawanyika, baadhi wakimuunga mkono askofu na wengine wakiwatetea viongozi wa kisiasa. Askofu alilazimika kuondoka akiharakishwa kuelekea kwenye gari lake, huku matusi na shutuma zikimfuata kama kivuli. Huku ghasia hizi zikitawala, wazazi wa wanafunzi hao walibaki kimya wakiomboleza kwa macho, wakishuhudia aibu iliyoibuliwa na viongozi kwenye mazishi ya wapendwa wao.